Mama wajawazito wanapokuwa wajawazito, yasipozingatiwa, kwanza anapokuwa mjamzito, kumbuka tayari kinga yake ya mwili inapungua, mama kwa ujumla wake. Kwa hiyo kinga yake ya mwili inapopungua, pia mdomoni hali ya afya yake huwa inakuwa dhaifu. Kwa hiyo kuna wadudu huzaliwa ambao hushambulia fizi. Wanaposhambulia zile fizi, zile fizi hutoa sumu. Ile sumu ikiingia kwenye damu huwa inakwenda kushambulia placenta, tumbo la, yani ile ule mfuko unaomlea mtoto, si ndio? Sababu mojawapo hapa nchini ya watoto kuzaliwa njiti ni mama anapokuwa na afya duni ya kinywa. Mama anapoacha kuzingatia usafi wa kinywa wakati akiwa mjamzito. Kwa hiyo inachangia sana katika kupelekea watoto kuzaliwa wakiwa nani? Njiti. Lakini kuna vimelea vingine vikienda vikafika kwenye moyo vinasababisha kina mama wanapata kifafa cha ujauzito na wengine hupoteza maisha yao. Kwa upande wa wanaume inachangia poor blood supply au hivyo vimelea kwenye uume wakati mwingine, ambayo inaweza kuwa ni chanzo cha changamoto ya kupata erection kwa wanaume. Ni vitu ambavyo hatuviongelei, hata watu ukiwaambia wao wanaongelea vitu vingine tofauti tofauti. Elimu ya afya ya kinywa na meno ni ya muhimu sana, kwa sababu kinywa ni kama kioo. Nikikuangalia tu najua una kisukari, nikikuangalia tu najua kwamba una pressure, nikikuangalia tu utajua kwamba una aina fulani ya kansa. Mfano, SRH na afya ya kinywa na uhusiano mkubwa sana wa karibu. Wanaume wengi wanakufa na stroke. Stroke hiyo imesababishwa na afya duni ya kinywa ambayo huenda kushambulia moyo, ambayo ikishambulia moyo inapelekea shida kwenye brain, wanapata stroke, wanakufa. Tafiti zipo za kutosha. Natamani muiongelee hiyo kwenye taarifa zenu, kwa sababu ni eneo ambalo ni hidden, aliongelewe, na tuna uwekezaji mdogo sana katika nchi yetu juu ya masuala ya afya ya kinywa na meno, na bahati mbaya iko katika kundi la non-communicable disease ambayo ni magonjwa yasiyopewa kipaumbele sana, lakini yana changamoto. Kwa hiyo credibility yetu, kwa sababu jamii inatuamini sana. Yaani kinachotokea kwenye redio, mfano kama mimi kule kijijini kwetu, si ndio? Kikishatangazwa kwenye redio, uweza kama taarifa mbao au sio taarifa mbao, si ndio? Wanabeba kama ilivyo na maisha yatabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo nyinyi kama watu wa media, best practice ni ku make sure that mnatoa information ambazo ziko very reliable, credible information, and especially kwenye hii agenda ambayo ni very sensitive ambayo dada Rose anaileta, masuala ya sexual and reproductive health. Sije ukaingia kwenye changamoto kwa kuanza kuandika vitu ambavyo havina reliability. Kwa hiyo tunapokuja kuanza kuongelea masuala ya sexuality na nini, make sure that tuna credible source of the information. Na kabla hata hujatoa hiyo taarifa yako, hakikisha umepata information zilizokuwa sahihi. Tunavizingatia katika kutoa informations, namna ya kupiga picha, namna ya kuiwakilisha. Some of the information zinakuwa ni hata watu kuziangalia wanashindwa, wanapata ukakasi kwa sababu za jinsi ilivyokuwa presented. Hata hiyo picha ya kaswende na kisonono unavyoiweka pale, wakati mwingine hata ina tarnish image ya wale watu ambao hata kufungua simu yako unaogopa.